Nataka tujifunze somo linasema hivi. Somo linalosema nafasi ya mwamini, nafasi ya mwamini au mwana wa Mungu ambaye ndiye Kristo. Nafasi ya mwamini au mwana wa Mungu ambaye ni Kristo. Yaani mwana wa Mungu, Mungu Yesu ni Mungu. Namaanisha hivyo, Yesu ni Mungu. Mungu ni cheo. Mungu ni cheo ambaye ni Kristo. Mwana ambaye ni wewe na mimi na wengine wote, anayeenenda katika mwili, anayeenenda katika mwili. Nafasi ya mwamini au mwana wa Mungu anayeenenda katika mwili. Nafasi ya mwamini au mwana wa Kristo anayeenenda katika mwili. Haleluya.
Amina.
Leo uwe makini kabisa. Ukishika hii utatembea kwa flow kabisa, itakusaidia pakubwa. Ukishika haya mambo utakayosema leo yatakusaidia na utaelewa mambo makuu ambayo uko unayaelewa. Nafasi ya mwamini, nafasi ya mwana ambaye anaenenda katika mwili. Si kuna watu wengi ambao wameokoka lakini wanaenenda katika mwili. First Corinthians chapter 3, Paulo anasema nyinyi mnakaa kama watu wa mwilini, mnaenenda bado mnaenenda katika mwili. Lakini hakumaanisha hao ni wa mwilini, lakini wanaenenda katika ambaye si asili yao. So uwe makini zaidi kila ambacho tunaenda kufundisha usaidika pakubwa. Maana mambo yanatatanisha kweli katika maisha ya wengi. Matendo ya mwili ni kitu gani? Matendo ya mwili ni kitu gani? Maana maandiko inazungumzia matendo ya mwili. Ukisoma Wagalatia 5 chapter 16. Wagalatia chapter 5:16 nasema, acha tusome 19, tutarudi tu hapo bado. Basi matendo ya mwili, umesikia? Wagalatia 5:19, basi matendo ya mwili. Unaona inataja matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni kitu gani? Matendo ya mwili ni matokeo ya huu mwili. Matendo ya mwili ni matokeo. Yaani yanadhihirika katika huu mwili, maana yake inamaanisha hivyo. Matendo ya mwili yanadhihirika katika huu mwili ambao una huu wanyama huu. Matendo ya mwili ni asili ya mwili, human nature. Anapozungumzia matendo ya mwili ni asili ya mwili, human nature, lakini yanadhihirika katika mwili huu wa nje. Kuna asili ya mwili, human nature. Matendo ya mwili ni kitu kiko natural. Yaani ni kitu ambacho ni cha asili. Ni kitu ambacho ni cha asili. Matendo ya mwili ni utayaona yakidhihirika katika mwili huu. Maanake huu mwili huu unakuwa controlled na kitu fulani. Unaona yakitokea. Matendo ya mwili ni asili ya mwili. Matendo ya mwili, ninapozungumzia matendo ya mwili, elewa ni asili ya mwili. The human nature. Ni kitu ambacho ni cha asili. Ni matendo ya mwili. So matendo ya mwili hayakuanza kwetu. Uwe makini kabisa. Nataka uwe makini kabisa. Matendo ya mwili hayakufanya nini? Hayakuanza kwetu.
Yeyote ambaye ameumbwa anayo matendo ya mwili, ndiyo asili ya mwili. Yeyote ambaye ameumbwa anayo matendo ya mwili ambayo ndiyo asili ya mwili. Yeyote ambaye ameumbwa anayo matendo ya mwili, ndiyo asili ya mwili. Mtu yeyote ambaye ameumbwa ana matendo ya mwili, ndiyo asili ya mwili. Yaani hiyo ndiyo asili ya mwili. Hiyo ndiyo asili ya mwili. Torati ilikuwa inapingana na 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 mwili. Na mwili unapingana na roho. Na mwili unapingana na roho. Torati ilikuwa inapinga mwili. Nataka tuelewane tu vizuri, tutaenda tu pole pole. Torati ilikuwa inafanya nini?
Inapingana na mwili.
Inapinga mwili. Naelewa maanake torati inapinga asili ya nini?
Ya mwili.
Tumesemaje? Yeyote aliyeumbwa anayo matendo ambayo ni asili ya mwili.
Ya mwili. Ni asili ya mwili.
So torati ilikuwa inazuia mwili usifanye matendo yake. Unanipata? Yaani unazuia mwili. Unasikiaje? Sunipe moja. Matendo moja ya mwili. Sema kwa sauti. Torati naye inasemaje? Sasa torati inazuia mwili usifanye kazi yake. Torati ilikuwa inazuia mwili. Hivyo ndio tunaona torati haikuwa na msaada wa kuokoa. Ndio sababu tunaona torati haikuwa na msaada wa kufanya nini? Haikuwa na msaada wa kuokoa, maana kazi ya torati ni kupinga. Ilikuwa inazuia mwili usifanye unachotaka kufanya. Hebu tusomee Romans chapter 8:3.
Rumi 8:3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili,
sheria ilikuwa
dhaifu kwa sababu ya mwili,
dhaifu kwa sababu ya mwili. Maana yake malizia tu hapo hiyo kipengele.
Mungu kwa kutumia mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Sheria ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Baada ya kuwa sheria ilitiisha mwili, je, mwili ulikubali? Sijibu tu kwa haraka haraka kwa sauti. Sheria ilikubali? Nini mwili ulikubali?
Hapana.
So watu waliendelea kufanya hivyo hivyo. Kila sheria inakataza ndio walifanya, si ni kweli? Torati ilipingana na mwili, lakini sio kama roho inavyopingana na mwili. Hebu tusomee Wagalatia kwanza, tusome Wagalatia 5:16 inasemaje?
Galatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Tafsiri ya TKU inasema hivyo ninawaambieni, ishini kama Roho anavyowaongoza. Si kama umesikia point. Ishini kama Roho anavyo. Hebu soma hiyo usikie tofauti.
Anasema basi nasema enendeni kwa Roho.
Hii inakwambia enendeni, na hii inasema hivi, uone tofauti. Hii inasema ni kama wewe tangulia kwenda, lakini inasemaje? Hivyo ninawaambieni ishini kama Roho anavyowaongoza. Kumbe Roho anawao. So umsikilize nani? Roho. Roho ndiye kiongozi wako wa maisha yako. Ishini kama Roho anavyowaongoza. Hapo hamtatenda dhambi kutokana na tamaa zenu mbaya. Torati ilikuwa inazuia mwili kufanya kazi wakati mwili ni asili yake. Torati ilikuwa inazuia mwili kufanya kazi yake wakati mwili ni asili yake. Yaani torati inazuia mwili usizini wakati ambapo kuzini ni kazi ya mwili. Roho inatangaza uzima, mwili unatangaza very good mauti. Sasa ni kama kuzuia mwili usiende mautini, na wakati ambapo asili yake ni unawaza kila saa mauti tu. Ndio sababu wakati mwingine unaweza kuta mahali watu wanapikana wakirushana mawe, hapo ndio unataka kwenda. Yaani unaweza shangaa ama gari limeanguka na mafuta petroli. Na hata wametangaza tu mara mingi gari la petroli ikaanguka na mafuta usiende pale. Na unakuta jamaa hapo ndio watu wanataka kwanza wanachapa na wanakusanyika hapo. Yaani ukiwa rohoni kuna vitu kuna hekima tu za kawaida, si ni kweli? Kuna kutumia tu akili. Hii ni petroli imemwakika hapo. Wewe unaenda kuchota ama mafuta ya taa. Kutumia tu akili ni kwamba by mistake mtu akawasha moto, tunachomekea hapa, si ni kweli? Sasa sioni haja ya mimi kuangana na chota mafuta iliyomwagika. Nitaenda kununua mafuta. Akili tu ya kawaida. Lakini mwili wa hapo ndio unataka. Taka hapo hapo. So torati ilifanya hivyo. Yaani torati ilipambana na mwili kutokea nje. Torati ilipambana na mwili kutokea umaki haya hizi point vizuri. Torati ilipambana na mwili kutokea nje. Na Yesu kama Roho alipambana na mwili kutokea wapi? Ndani. Torati ilipambana na mwili kutokea nje. Usizini, usiibe. Naelewa torati ilipokuwa ikizungumzia kwa Agano la Kale, ilipokuwa ikizungumzia usiibe, ilikuwa lazima ukiiba kuwe na mashahidi, ama ukisharati si kuwe na mashahidi. Kuwe na mashahidi pale. Sasa walikuwa na ni kuiba kwa kawaida, si ni kweli? Yaani walikuwa ni unaiba kabisa kama ni unasini hivyo, yaani unafanya kabisa tu na mwili huu wa nje. So ilikuwa inazuia mtu asifanye. Na nataka uelewe hivi, Musa anapopatiana torati kwa wana wa Israeli, Musa hakuwa anataka hawa jamaa waenende katika mwili, lakini waenenda katika roho. Haleluya.
Amina.
Waelewe kwamba maandiko yanapozungumzia uasherati, haizungumzii uasherati wa mwili huu wa nje, ule ambao mtu analala kabisa na mtu kabisa physically. Walikuwa waangalia katika roho, ni usherati upi ambao maandiko inazungumzia. Haleluya.
Amina.
Yeah. Maana uasherati mbele za Yesu si ule wa mwilini ambao watu wameuzoea. So torati ilipambana na mwili kutokea nje. Ndio tunaona tokea torati ilikuwepo na kuendelea, watu walikuwa Sini. Walikuwa wanaendelea kufanya nini? Kuzini, si ni kweli? Yaani kutokea Torati ianze na mpaka ilipoanza na kuendelea, watu si waliendelea tu kuzini, licha ya kuwa inawaambia msizini na wanazini tu, mpaka kipindi cha Yesu walipomfumania mwanamke aliyokuwa na sini. Yaani Torati imefanya kazi yake mpaka kipindi cha Yesu, si ni sawa? Si Yesu ndio mwisho wa Torati? Huwa inasema hivyo, ndio mwisho wa sheria. Yesu ndio mwisho wa sheria. So Torati imefanya kazi mpaka kufikia kwa Yesu, ikapiga mkomo hapo. Nataka uwe makini, tunaomba tu tuende polepole, tuwe tu makini. Kabla Yesu hajakuja, mwanamke aliyefumaniwa akizini alikuwa afanyweje?
Wow.
Apikwe mawe, auawe, si ni kweli? Kwa sababu ya kitendo, kwa sababu ya kitendo cha mwili, kwa sababu tu kitu ambacho amelala tu na mtu nje.
Kusini. Cha mwili.
Sasa ukitaka kujua Yesu hana shida na hiyo, alimhukumu mwanamke?
Hapana.
Hakumhukumu. Lakini kwa Torati ilimhukumu, si ni kweli? Kwa Torati ilimhukumu kwa sababu ilikuwa inatili na mwili kutokea nje, kutokea nje. Hata Yesu aliwashangaa, maana alishangaa usinzi mnaozungumzia sio mimi vile ninavyoona. Mimi nazungumzia nauona usinzi kuwa kitu tofauti. Maandiko yanasema katika Hebrews chapter 10 verse 1 inasema agano la kale ni kivuli. Agano la kale lilikuwa ni kivuli cha mambo mema yajayo, si ni kweli? Agano la kale lilikuwa ni kivuli. So mambo unayoyaona, uasherati wa mwili, usinzi wa mwili, wizi wa mwili ni kivuli cha mambo, cha kitu chenyewe. Hebu sikia, wizi ni kivuli, wizi wa Torati ni kivuli ya wizi wake asili. Uuaji wa Torati ni kivuli cha uuaji wenyewe, asili yake iko. Tukizungumzia asili yake, uuaji wa Torati ni kuua shingo. Uuaji wa asili yake si kuua, kukata mtu, si kuua mtu kabisa afe mwilini. Unamuua vipi? Ya kwa maneno. Haleluya.
Amen.
Mtu akikufundisha Torati, maandiko yanasema Torati ni huduma ya mauti. So mtu akikufundisha Torati anafanyaje?
Kufundisha mauti na
Akuui, anakuua. Huo ndio uuaji ambao Yesu anazungumzia. Anaposema mwizi haji ila,
kuiba, kuua,
anza sema haji ila moja, kuipa huku kule kwa Torati anaipa kabisa, anaficha, eh?
aibe,
Lakini kuiba kwa Yesu ni tofauti. Yaani Yesu anapoona kuiba sio vile kwa Torati walivyoona, unapata. Alafu kuua na kuangamiza, yani vitu ambavyo ni vina chanzo chake, kuna asili yake ambayo ni mwili.
kuharibu.
Haleluya.
Amen.
Ndio huu mwili sasa tunataka tupate asili hiyo, tupate kuelewa. Sasa kipindi cha Yesu mwanamke huyu akafumaniwa. Mwanamke huyu, hilo lilikuwa ni tendo la mwili, si ni kweli? Lilikuwa ni tendo la mwili. Utawezaje kumzuia umbwa kubweka? Unaweza zuia umbwa kubweka? Kubweka ni asili ya nini?
Amen.
Ni asili yake.
Eh.
So kila huyu mwanamke alifanya, si ilikuwa ni asili yake? So utamzuia? Si kama tukielewa haya mambo yatatusaidia. Unaweza zuia umbwa kubweka? Ati usibweke kabisa unaweza? So kila huyu mwanamke alifanya ilikuwa ni nini? Maana kubweka ni asili ya umbwa.
Asilimia.
Huwezi mkuta umbwa anafanya kama ng'ombe ama anawika kama chokoo, si ni kweli?
Lazima tu afanye nini? Abweke. Ndio asili yake. So huyo mwanamke tendo lile la mwili ilikuwa ni asili yake ya mwili. Huwezi zuia. Ndio sababu Yesu hakumzuia. Huwezi zuia asili ya mwili. Tutajua Yesu alisuiaje. Yaani Yesu alifanyaje ndio kumaliza haya ili tendo la mwili. Yeye anafanya nini katika maisha ya mtu? So ukikuta unasuia umbu asibweke, wewe utaeleweka kweli? Utaeleweka? Ni kama tu wakati mtu anaambia mtu usisini, usiibe, hataeleweka kwa sababu yeye anawakataza asili ya huo mwili. Kuna kitu anahitaji kufanya, sio kila anasema usi. Kuna kitu cha thamani cha kufanya. Swali lingine ni hili. Unaweza ukamzuia samaki kuogelea wakati ameumbwa hivyo na ameumbwa na viungo vyote vya kuogelewa? Unaweza kumzuia? Eh? So huwezi mzuia? Si ni kweli? Si ni kweli? So vile tu huwezi kumzuia samaki kuogelea, hivyo hivyo ndivyo huwezi zuia mwili asili yake. Maana si samaki ameumbwa hivyo. Ameumbwa afanye kuogelea, yeye anaishi majini. Matendo ya mwili ni kitu asili kabisa, tokea ndani. Matendo ya mwili ni kitu asili, kinatokea ndani. Kama unaandika, andika hivyo. Matendo ya mwili ni kitu asili kabisa, tokea ndani. Hakuna mtu anayependa kuzini, bali ni asili yake. Hakuna mtu anayependa kuzini, lakini hiyo ni asili tu. Matendo ya mwili ni kitu asili kabisa, tokea ndani, kinatokea ndani, sio nje. Na hakuna mtu anayependa kuzini, bali ni asili yake. Hakuna mtu anayependa kuzini, bali ni asili yake. Unajua, unataka kujua kwa nini nasema hiyo? Umeshaisikia mtu anasema nina tabia fulani ambayo mwenyewe siipendi, nimejaribu sana kuiacha iachike. Umeshaisikia? Eh? Eh? Hebu zungumza tu kwa mic.
Sema Paulo ni shahidi.
Si Paulo ni shahidi. Ninayotaka kuyafanya sio yale ninayoyafanya. So huyu mtu anajizuia, lakini kwa sababu ni asili ya mwili lazima tu afanye nini? Ahusike. Huwezi tu kaa hapa ndugu yangu, yaani huwezi tu haribika akili ukasema nataka kwenda kuua. Unaweza kweli? Huwezi. Hata wewe unaweza taka kuangamiza hata kuchinja mtu damu itoke. Huwezi. Wako watu wengi ambao hata wanakunywa pombe si kupenda kwao, si kutaka, lakini kwa sababu ni asili ya huo mwili, napenda hiyo. Mwili unapenda uchafu uchafu tu. Na ninapozungumzia uchafu nazungumzia asili, sizungumzii uchafu wa kujipaka matope. Matendo ya mwili ni kitu asili kabisa. Matendo ya mwili ni operation system ndani ya huu mwili wa juu. Matendo ya mwili ni operation system. Kuna kitu kiko ndani ya huu mwili wa juu, kuna kitu kiko ndani kina operate humu ndani. Matendo ya mwili ni operation system ndani ya huu mwili wa juu, ni kama simu inapo operate.
Ni kama simu inapo operate. Kuna Android, kuna simu za Android, si ni kweli? Kuna simu za Android. Kazi yako wewe utaweka operation zako, alafu inaanza kufanya kazi. Si mnionyeshe simu moja ya Android. Si mtuonyeshe simu moja ya Android.
Si hata hii imeshika
Wacha tuonyeshe hiyo, inaonyesha. Tuonyeshe. Tupepe juu basi. Aya, na tuonyeshe simu moja ambayo si ya Android. Si toe haraka haraka. Tuonyeshe simu moja ambayo si Android. Umeiona? System ya Android unaweka hapa, ni system ya Android yenye ina operate hii simu. Unaweka hapa i operate.
Haizi.
Iwe si kweli? Na uwezi chukua system ya hii mnaitanga mulika mwizi. Sijui mulika mwizi. Huwezi chukua hii system yake ukawa kapambe. Huwezi chukua system ya kapambe na operate kapambe ukaweka kwa Android, kwa hii simu ya Android hii. Huwezi chukua ikafanya kazi hapa, si ni kweli? Utakuwa umeijaribu sana, eh? Yeah. Unaona hata ukienda kwa kompyuta, wewe ulijifunza funza kompyuta kidogo. Nani hapa anajua jua kompyuta? Angetusaidia. Boni anajua. Kuna kitu Windows si whatever. Kuna kitu inasapatilisha kwa kompyuta, si ni kweli? Ukachukua window fulani ya kitu fulani, si window fulani nini na nini unaweka kwa nyingine hii. Si ni kweli? Yeah. Alafu ina operate vile unataka, si ni kweli? Yaani unachukua window fulani unaingisha hapa na unachukua nyingine unaweka kwa hii. Sasa unaanza kuona vitu ambavyo vilikuwa kwa hii unaionea kwa hii sasa, si ni kweli? Mwili tunaweza sema pia mwili ni hali ambayo matokeo yake ndio inaleta uzinzi. Ambaye matokeo yake ndio inaleta uzinzi. Mwili ni hali, matokeo yake ndiyo kuna uzinzi. Mwili ni hali, matokeo yake ama matokeo zake ndiyo kuna uzinzi na kadhalika, uzinzi, uasherati, wizi, ugomvi na kadhalika. Torati ilikuwa inapambana na asili ya mwili, lakini kutokea nje. Torati ilikuwa inapambana na mwili, nini? Ilikuwa inapambana na asili ya mwili, lakini kutokea nje. Ngaja haikufanya kazi, si ni kweli? Maana kazi yake ilikuwa ni kuua tu. Yaani ukishindwa na yale matendo ya mwili, ukishindwa na wao unahukumiwa. Alipokuja Kristu, lengo lake ni kutili na huu mwili ambao ni asili, lakini sio kwa namna ya torati ilivyoshughulikia. Kristu lengo lake alipokuja, alikuja kutili na asili ya mwili. Alipokuja Kristo alipokuja, alikuja kushughulikia asili ya mwili, lakini sio kwa namna ya torati ilivyoshughulikia. Ushike hiyo point vizuri. Kristo alikuja kushughulikia asili ya mwili, lakini si kwa namna ya torati ilivyoshughulikia. Torati ilishughulikia kutokana na nje. Kristo aliingia ndani. Kristo anaingia ndani ya mwili. Kristo anaingia ndani ya mwili. Kristo anaingia ndani ya mwili. Yaani Kristo anaingia ndani, anatoa software Yaani ile wacha tuseme ile software ile inatumika kwa kompyuta, eh? Sisi ndio huwa inapatilishwa pia kama hiyo. So Yesu anatoa ile software ya mwili, anaweka software ya roho. Yesu anapoingia anaondoa ile anaondoa ile operation ya mwili, anaingisha operation ya roho sasa. Utanielewa tu tunapoendelea. Yesu anapoingia anaondoa asili ya nini? Ya mwili, anaingisha asili ya roho. Angalia, Torati ilishughulika na asili ya mwili kutokea nje. Inakuambiaje? Si ni kweli? Usifanye hivi. Inazuia mwili usifanye kazi yake. Lakini Yesu naye alipokuja, yeye anaingia ndani, anaondoa asili hiyo ya mwili. Maana ukitaka kumaliza matendo ya mwili lazima uondoe asili ya. Nikuulize swali, kama kwa boma lako kuna mti wa mchungwa, haya machungwa ni makali kweli, na unatamani kukula maembe, maembe ni matamu, ama achana na maembe, kuna ndimu, yaani kuna mti wa ndimu na mchungwa. Sasa ndimu ni kali, sasa hutaki ndimu, unataka machungwa, lakini hauna machungwa, lakini una mti tu wa ndimu. Sasa utafanyaje? Utang'oa mti wa ndimu, si ni kweli? Si hutaki matunda ya ndimu. Sasa wewe ukianza kuchuna matunda yako ukaacha mti, si yatamea? Yatasaa nyingine tu. Watoto wakikula kweli inaleta shida. Sasa utang'oa kabisa uondoe na misisi, alafu sasa upande mchungwa, si ni kweli? Sasa uanze kula matunda matamu, si ni kweli? So Yesu aliingia akaondoa hiyo asili. Nimesema huu mwili wa nje, ile asili ya mwili ndio Android, ni kama Android kwa simu, ndio inafanya hiyo simu ya operate. Huwezi chukua, ndio simu ya Android, huwezi chukua vitu ambavyo ina operate na Android ukaweka kwa simu ya kapambe ya operate. Haitawezekana, si ni kweli? Utakuwa unaipepesha mzigo ambao si wa kwake. Sasa Yesu akaja akaondoa Android ya mwili, akaingisha Android ya roho. Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo. Anaingisha Android ya roho. Tuelewe hivi, tunapoongelea mwili sio huu wa nje ambao wewe unauona kwa macho. Ndio maana kwenye mwili huu wa nje hali inapatilika, inaingia. Nasema ninapozungumzia mwili sizungumzii wapi? Huu ambao na huu mwili wa nje una